Historia, unajua kabisa kwamba Coach Ibenge anabeba UEFA Pro League, hiyo ni leseni kubwa zaidi unapozungumzia makocha, lakini pia ni mshindi wa CHAN 2015. Wakati unaendelea pia Karim, wakati unaendelea na tukio hilo, ndio tukio ndio lenyewe inaendelea hivyo. Coach Ibenge, naam, Coach Ibenge anakwenda kusaini sasa mkataba ambao utamweka hapa Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Coach Ibenge anaendelea kudondosha wino hapo. Watoto mjini wanasema kwamba mambo kwa ushahidi. Coach Ibenge anadondosha wino tayari kabisa kuitumikia Azam FC, lakini pia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sheikh Mohamed naye kwa niaba ya viongozi ama kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya Azam FC naye anasaini mkataba huo tayari kabisa kwa ajili ya kuitumikia klabu bora ambayo inaongozwa na bidhaa bora pia. Coach Ibenge anaendelea kusaini na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sheikh Mohamed naye akiendelea kusaini mikataba mingine ambayo iko hapa mezani. Kwa ni tukio hilo ambalo linaendelea, lakini wakati wanaendelea kusaini, nikwambie tu kwamba Coach Ibenge ni mshindi wa michuano ya CHAN 2015 akiwa na timu ya taifa ya DR Congo ama DRC maarufu hivyo, lakini pia ni mshindi wa kombe la shirikisho mwaka 2021 22, lakini ni mshindi wa kombe la Morocco akiwa na timu hiyo ya RS Berkane. Amepita vilabu vikubwa ama klabu kubwa AS Vita, amepita pia kule RS Berkane kishinda mataji hayo ambayo nimekutajia, lakini pia amepita Al Hilal, moja kati ya timu ambazo watu wana habari ya Ibenge pia kwa miaka kadhaa amekuwa anakutana naye. Kwa hiyo sasa yuko nyumbani kabisa, unajua shughuli hiyo itakuwa inamaanisha nini. Bado shughuli ya kusaini mkataba inaendelea hapo, kimalizia karatasi za mwisho mwisho hizo, tayari kabisa kuanza kazi. Japo nimekuambia kwamba kiroho ameanza kazi tayari na Azam FC. Hapa tunamalizia tu tunamalizia malizia tu kwamba jambo lenyewe ndio hili. Nikumbushe kwamba Florent Ibenge pia amekuwa akiongoza timu ya taifa ya DRC katika miaka kadhaa na mafanikio makubwa kabisa hayo, akiwa kama mshindi wa kombe la CHAN ambalo pia tutakwenda kulishuhudia siku za hivi karibuni. Yeye ni mshindi wa kombe ambalo itachezwa pia hapa hapa nyumbani.